Ya leo. Moja la swali lilikuwa kwamba mheshimiwa alikuwa aandae mkutano pale Kamkunji, hakuonekana, na kuliendaje mahali pale, kwamba mzee Raila Amolo Odinga
Order, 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 member. Nimesema mada tatu na hiyo sijasema.
Yeah.
Order, order. Order. Watu wenye wameleta mada hapa ni watu watano. Wameleta hapo mada. Lakini mimi nimesema mada ngapi? Tatu. Hizo ndio mada tunadiscuss hapa.
Labda juu
Moja ni IEBC. Ndugu yangu ameuliza portal ya IEBC,
Na wasiasimame hapa.
the new elected chairman amepropose ya kwamba hiyo nini, hizo nini zenye ziko hapo, majina za IEBC zifanye nini?
Ona penye amesimama. Hao wazee hata heri waende tu nyumbani.
Ya pili wameuliza ya kwamba agenda ya Gen Z unaona iko ama haiko?
Mo kujaze maja mua.
Ya tatu mtu ameuliza ya kwamba hii namba ya Gen Z yenye inaenda maandamano unaona ina reduce ama inaongezeka?
Hii yake inaweka kamera juu yake. Ang'o matimi in bende?
Hizi zingine za raia sio hapo wapi?
Sawa sawa, hata tuanze any of the motions.
Manyaka ni Jack de.
IEBC yafaa iwashiwe every year, not even after 5 years. After 5 years you are already late. Sasa by the end of the fifth year, kama kitu kilikuwa kitendeke, kimeshatendeka. So what you have to know,
Anjo donga ila.
wale ambao wako opposition, ambao maybe wanafikiria that can be an option to propel them to leadership, then know very well that you are behind the timetable, because the register must be washed annually, because people are dying every day in Kenya, not even every month.
Mpupni upupni bwana mano.
Every day watu wanakufa na hawatapiga kura, but their records are still living. Me personally, I have 10 people who died long time ago. Their names are still present in the registers, and probably they will vote for William Ruto.
Adu mlo wa Bungoma. The cupboard.
So if you think that that is the way you are going to remove William Ruto, that is null and void. Wait for the IEBC chairman, Ethekon, to give us the final results, and you will keep quiet.
Wewe ni Maraga, umenullify.
Another question about Gen Zs increasing or decreasing. Gen Zs today, as seen from last demonstrations, today I want to say heko for administration, heko for police officers. You have done a very great, commendable job.
Ng'ani ojogo
Eh?
We have not seen
me anto kan. Na unaenda wapi?
people accessing.
Wewe mzee.
No, no.
Mzee, simama mahali pamoja.
No, no, no.
Simama.
Member, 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 member.
Simama tu mahali pamoja hivi.
No, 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 no.
Wewe kaa hapa katikati.
There's no way unaweza simama kwa hii floor na useme ya kwamba polisi wamefanya kazi nzuri.
Sasa yeye utembea mjaka anatembea miguu kwa.
No, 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 no.
Mtu aseme yake.
No, no, no.
Speaker, you are right.
No, no. No, member, member. Sema unaona member. Wewe nani? Order, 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 order wewe.
Wamepiga watu kupiga.
Order. Order, order. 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 Order.
Mzee anatuuliza nimesema nini?
Uchunge.
We engineer.
Hiyo side ya huko juu.
Order, order. Order.
Noma.
You know, nani, wewe hukukuwa, but some of us wenye tumekuwa kwa ile upande ingine na sasa hii tuko kwa government, tunajua nini yenye tumepitia kwa mikono ya polisi,
In protecting business labda wamefanya poa.
tunajua kitu yenye tumepitia kwa mikono ya hii polisi. So huwezi kuja hapa kutuambia polisi wamefanya kazi mzuri.
Kindly speak, nimesema leo, leo, today, today, I have said today.
Hapana bwana. Order, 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 order. Order, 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 order. Order, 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 order. No, no, no. Order, order, order. Hiyo term. Sema the government, not police.
Wewe.
Yes. Order, order, order. Just use the term government.
Thank you, Mr. Speaker, for correction. So I have been compelled by my speaker to Say that to withdraw the term that the police have done commendable job, but replacing it with the government of Kenya has done a very good job.
Correct. Not police.
So this congratulations goes direct to Murkomen that, yeah, he is a government.
I
So in Kenya, the police, what they have done, making rebels not
Shoot to kill.
Order, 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 order.
appearing to Nairobi CBD, people goons not getting into Nairobi CBD was quite a commendable thing.
Order, order, order.
Making sure that officers, government officers, the parliament, State House, roads leading to embassies, American embassies where they are Gigiri, Israeli embassies, Egyptian and British High Commission, all these buildings are safe. This is a quite commendable job, and we give credit to them. We want to say that even the next coming demonstrations, put in more efforts to put in diplomatic force so that we engage these youth so that they can make a good leaders in the coming future. There are people we relate to. As we grow old, we depend on them. As our brother, as our leader, Baba Raila Amolo Odinga, has given us a final term, we have intergenerational conclave. This is what Mzee was meaning. We have the so-called Gen Zs, we have the so-called millenniums, we have the so-called alphas.
Order hiyo tena.
He meant that we correlate, we coordinate, we talk together, we sit together, we discuss. Kama vile wazee wa kitambo walikuwa wanasema ukitaka kuwa kijana mzuri, kaa na wazee. Hivyo ndio Raila alikuwa anamaanisha. Vijana wakae na wale wenzao ambao wako kwa grade zingine, wasikilizane, wajue ya kwamba vile maisha ina upgrade. You cannot upgrade from a young person here to become to a millionaire at one time. And thus so doing, you'll make a very good nation. Very nice.